Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunakutana siku hii ya leo kuhitimisha rasmi ziara ya sanamu hii ya mama yetu Bikira Maria wa Fatima katika metropolitana yetu ya Mwanza. Tumesikia taarifa kutoka majimbo yetu yote na kwamba neema hizi, ziara hii imefanyika katika majimbo yote. Tunaamini ndani ya majimbo hayo, pamoja na upungufu wa muda ambao tumeuonja wote, neema za Mwenyezi Mungu na maombezi ya Mama Bikira Maria hayafungwi na muda, yamefika kila mahali ndani ya majimbo yetu, na neema hizi zitaendelea kuwemo na kutuongoza. Kumbe hata kama muda haukutosha, neema zimeingia na zinabaki. Na ndio maana leo pamoja na kumsindikiza mama kufunga katika metropolitana yetu ya Mwanza na kuwakabidhi wenzetu wa Dodoma, si kwamba tunafungulia mlango sasa mama aondoke na neema hizo nyingi, lakini ametuletea zawadi na itabaki zawadi hiyo kati yetu. Kumbe tuendelee kusali, kuomba na kujenga katika msingi huo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu amependa kutujalia katika mwaka huu. Mama Maria anajidhihirisha katika maisha yake tangu pale ambapo rasmi anapokea mwaliko wa Mungu kuwa mama wa mkombozi. Maelezo ya malaika kumfikisha Mama Bikira Maria kukubali kuwa mama wa mkombozi ni mengi kuliko majibu ya Maria. Aliomba kufahamishwa ishara ya kusali mbele ya Mwenyezi Mungu, akieleza vile vile yale ambayo yalikuwa ni mapungufu yake katika kupokea mpango huo wa Mungu ili aupokee katika utimilifu wake. Maria anasema, mimi sijui mume. Anaambiwa atazaa, anasema sijui mume. Anaona wakati huo hii ni kipingamizi cha kutekeleza mpango wa Mwenyezi Mungu, na sala yake hiyo inajibiwa katika utimilifu wake. Roho Mtakatifu anatenda katika hata mazingira yale ambayo mwanadamu anadhani hapa imefika ukomo. Roho Mtakatifu atatenda, na anapohakikishiwa hilo, ndipo sasa anatoa jibu lake fupi: mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Na anatunza hayo yote nafsini mwake mpaka pale Elizabeti anapomfichua na kumwambia, wewe ni mama wa Mwokozi. Sifa hizi za Mama Bikira Maria tumeziona katika masomo yetu matatu. Katika somo la kwanza, Nabii Mika anatabiri uwepo wa binti huyo ambaye atakuwa mshirika wa karibu na Mwenyezi Mungu katika ukombozi wa mwanadamu. Mika anautoa kama utabiri, na inapokuwa umekamilika, Maria anaonyesha wazi kwamba safari ya ukombozi aliyoifanya Yesu ni endelevu. Katika somo tulilosikia kutoka Matendo ya Mitume tunaambiwa akadumu katika sala pamoja na jumuiya ya mitume na wale wanafunzi wengine ambao waliambatana nao. Sala hiyo ambayo anasali na mitume haikuwa sala nyepesi. Baada ya kifo cha Kristo, kabla ya Pentekoste, Jamii hiyo ya kanisa ilikuwa imejaa uoga, wanawindwa, wanatafutwa. Hilo ni la kwanza. La pili ambalo ni kubwa ni kwamba ahadi ya Yesu haijatimizwa. Aliwaambia, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe bado ni wao pekee wanamfahamu Yesu, wamemshuhudia Yesu, lakini hawana nguvu ya utendaji ambayo inatoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Lakini tunasikia Maria ni wazi analiongoza kundi hilo akisali pamoja nao, kwa sababu Maria alimfahamu Yesu na fumbo lake tangu kabla hajamtoa mimba. Wakati mitume pengine wana mashaka na wasiwasi kwamba pengine basi ametuacha, Maria anaelewa, na ndio maana yuko pale, tumesikia anasali, na sala yake tena inajifunua katika somo la Injili ambalo tumesikia. Inawezekana katika somo hilo tukabaki pengine na kile ambacho sio ujumbe zaidi, na wengi tunapochambua sehemu ya Injili, muujiza huo wa Yesu, tunaangalia zaidi katika divai. Divai kwanza, wameishiwa kama ambavyo tumeishiwa sisi katika maisha yetu, na pili, wanapata nzuri zaidi mpaka wanalalamika. Mkuu wa meza analalamika, hajui hata ilikotoka. Ni katika uzuri huo na utajiri na kuridhika ndani unamkuta Mama Bikira Maria anayetenda muda fulani, kama tulivyosikia katika Injili. Hata Yesu ni kama anamwambia, punguza kidogo mama, tuna nini nawe? Saa yangu bado. Anamfungua, anamfichua Yesu na uwezo wake kabla hata ya muda ambao Yesu alikuwa amepanga ajifunue kwa ulimwengu. Hii ni sifa ya Mama Bikira Maria, kutuonyesha Yesu katika mazingira ambayo pengine tunaona imekwisha, yamekwisha maisha, yamekwisha matumaini, zimekwisha hata sala zangu. Mama Maria anaanza, na anaanza kwa maneno gani? Hawana divai. Ni ombi, ni ombi ambalo nyuma yake lina upendo, lina ufahamu, lina uhakika. Hawana divai. Analisema hilo Mama Maria, unaonja uhakika ule wa kwamba atawapa divai. Hawana divai. Mfano wa mama mwombezi, Maria ni mwombezi wetu, na kutoka katika mfano huo ndio tunatiwa moyo kuambiwa ni mwombezi anatuombea. Sasa kama tunakaa tumetindikiwa, ni kukosa ushirikiano huo. Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana na Mariamu mama yake. Ni mara ngapi tumejitahidi kwa kujua au kwa kutojua kutomwalika Maria katika mahusiano yetu na Yesu? Ni sala ngapi tunafanya ambazo unakuta mara nyingine ni kama mapambano ya kumtenganisha Maria na Yesu? Kana inatokana na mwaliko wa Yesu na Maria. Walikuwepo na wako pamoja.
Katika mpango ule wa utakatifu, ni baada tu ya Utatu Mtakatifu, anayefuata ni Mama Maria, hata katika utukufu wa mbinguni. Na hata wimbo tumeimba, amesimama hapo Malkia, mkono wako wa kuume. Ni lazima katika maisha yetu, ni wazi, mkombozi wetu ni Yesu Kristo na anatenda yote, lakini tusisahau ukaribu wa mama kwa Yesu. Ni ukaribu huo unaotufungulia njia ya kuweza kumnong'oneza hata zile nyakati kusema, naonja Yesu amenichukia, naonja Yesu amenichukia, nina dhambi. Kuna nyakati tunamwogopa Yesu kwa sababu kwa dhamiri zetu tunaelewa tunatenda dhambi, tunakiuka upendo wake. Ni ngumu kumkosea Mama Maria, ni rahisi kumnong'oneza kwa sala zetu. Hawana divai, analitamka wazi. Hawana divai haiji tu kwamba mama huyu alikurupuka. Kuna macho yalikuwa yakimwangalia, kuna kiu anaionja ndani ya watu hawa, kuna utambuzi wa uwepo wake wa lile kundi ambalo aliliombea divai. Usipotambua uwepo wa Maria utafanya kama mkuu wa meza yule, unafanyiwa mema halafu unaanza sasa na kulalamika, watu huleta divai nzuri halafu imba mbaya inakuja mwishoni, wewe umeleta mbaya. Zipo nyakati pia tumesahau hilo, tunapokea neema nyingi kwa Mwenyezi Mungu na kusahau mwombezi wetu. Mama Maria ndiye ngome yetu ambayo inatuweza kufanya yale yaliyo ya Mwenyezi Mungu atakalowaambia fanyeni. Anatutia moyo. Wale watu walipaswa kufanya katika hali fulani ya mashaka, choteni maji, jazeni mabarasi haya yaliyo yakiwa maji yake yakitumika si kwa kutengeneza divai, kwa kutawadha miguu michafu. Panahitajika nguvu nyuma ya utendaji wa Mungu. Mungu anatuomba, anatuambia mengi, na mengine kwa akili zetu tunaweza tukawa tunaiona hata ni ya kipuuzi. Maisha ya sala, maisha ya toba, maisha ya malipizi. Ni mara ngapi tumeacha kwa kuona hata kesho ipo, tasali kesho, taungama kesho. Sasa hapo kwenye malipizi nadhani ndio wengi tuna changamoto eti. Hivi malipizi tunayopewa hata kwenye kitubio tunayabeba kweli katika uzito wake, na hasa pale pengine muungamishi amekuhurumia, hata yeye unashusha makombola makombola makombola, unatamani hata padri akupige vibao kama malipizi eti dhambi kubwa ulizofanya, anakwambia kasali Baba yetu mara mbili, ushukuru. Ni mara ngapi malipizi hayo tumeona ni kidogo, mepesi? Ni kwa sababu hatuyabebi, hatujazi, ni nusu nusu, kwa sababu hatuoni ni Kristo ndio anayetuambia ili tukaweza kupata divai ile njema. Ni Mama Maria na sauti yake anayeendelea kutukumbusha atakalowaambia fanyeni.
Mama Maria ni mkimya. Anapokuelekeza kufanya ya Yesu, haingilii kazi ya Yesu, ila Yesu anatenda maagizo ya Maria. Katika matokeo mbalimbali ya Mama Maria, na hasa hili ambalo tumelitafakari, anapotokea wale watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francisco na Jacinta, watoto wadogo miaka 10, 9 na 7, hakukurupuka Mama Maria kwenda kwa wale watoto. Hakuenda tu hivi. Kuna msingi. Ukisoma historia ya hao watoto katika udogo wao na kazi yao ya kuchunga kondoo, ikidhihirisha umaskini uliokuwepo katika familia. Ukifika pale Fatima, zile nyumba ambayo aliishi Francisco na Jacinta na hii ambayo aliishi Lucia zimetunzwa kama sasa makumbusho matakatifu, na unaonja mpaka vitanda vyao vipo, unaonja ufukara wa familia ya kawaida. Lakini wale watoto walikuwa na utajiri katika utoto wao, na kazi duni waliokuwa wakifanya, walikuwa wakisali rosari, wakisali wakiwa wamefundishwa na wazazi wao sala. Na mara nyingine sala hii walisali kulingana na mazingira yao, umri wao. Walisali na kucheza, walisali na kutaniana. Na Maria anaonja uwekezaji huo, wana msingi wa sala, ndipo anapokwenda kujenga. Anawafuata wale watoto kwa sababu anajua hata akiwapo ule ujumbe unawezekana. Akifikisha ombi lake kwa Yesu linatendeka. Wafundishwe hawa watoto kusali. Anaanzia pale, na ndipo anakuja sasa kuwafunulia ambayo ni makubwa kuliko umri wao, ni msingi waliokuwa nao. Anasema roho nyingi zinakwenda motoni, nyingi, kwani hakuna anayeziombea wala hakuna anayetoa sadaka kwa ajili ya roho hizo. Analeta ujumbe huo, na dunia inapokea ujumbe huo kupitia kwa hao watoto, lakini katika msingi ambao walikwisha weka katika maisha yao, msingi wa sala. Kama vile katika harusi ya Kana, anaomba divai ambayo tayari walikwisha kuwa nayo. Kwa hiyo tukumbuke hili. Mama Maria anapotuambia tusali, tunapaswa kuwa tumekwisha anza kusali. Tunachoka, tunasongwa, pale mama anakuja kutuletea ujumbe. Na anayasema hayo akidhihirisha na kusema wazi, Kristo alikufa msalabani ili kuonyesha thamani ya kila roho moja, kuonyesha thamani ya kila roho moja na upendo alionao kwa kila roho. Na ndio maana mama anarudi kuonyesha huzuni ya Yesu. Si ajabu huwa anapotaka kutoka mbinguni, labda swali hili linarudi tena, mama kule alimwambia na nini nawe? Si ajabu anamuuliza unakwenda wapi? Mwambia safari inakwenda Fatima. Kwa sababu hata kama alimwambia na nini nawe, saa bado. Na saa ya Yesu ni ngumu. Baada ya kulipa sadaka kubwa kiasi hivi kwa kila roho moja, kuipenda kila roho moja, tunachosubiri ni saa ya hukumu. Mama Anajua ni endelevu, upendo wa Yesu upo, anarudi duniani. Mtakatifu Alfonsi anasema upendo huu wa Maria ni mkubwa kwa kila roho moja, na hasa roho dhaifu. Ni mkubwa kuliko upendo wa wapenzi, baba na mama, ambao wanaunganishwa na kifungo cha upendo, wanazaa watoto ndani ya upendo. Anasema kusanya wapenzi wote wenye upendo halali, ukaweka penzi lao pamoja, halitafikia upendo wa Maria kwa roho moja, na hasa za wakosefu. Anaendelea kusema Mtakatifu Alfonsi kwamba ana upendo mkubwa kuliko upendo wa wazazi wote kwa wanao, ukakusanywa ukawekwa pamoja. Wazazi wanaopenda watoto wao, kusanya wale wazazi wote duniani, weka upendo wao pamoja. Mtakatifu Alfonsi anasema haufikii upendo wa Maria kwa roho moja, na hasa inayoteseka. Hali hiyo ya upendo ndio inamsukuma mama kuacha mbingu na kurudi duniani, kuacha utukufu na kuja katika utoto wetu, udhaifu wetu, woga wetu. Upendo huu wa Maria unaweza kuongezwa kwa sala zetu, anasema Mtakatifu. Tunao uwezo wa kuongeza, pamoja na kwamba ni mkubwa kiasi hicho, tunaweza kuongeza upendo wa Maria kwa njia gani? Kwa sala. Ni nini anatukumbusha Mtakatifu? Hakuna sala inayopotea. Hakuna sala inayopotea. Na sala hasa kwa ajili ya wokovu wa wakosefu. Na kutoka pale ndiyo maana Mama Maria anawaambia wale watoto, salini sana. Salini Salamu Maria moja ndogo. Kwa Kiswahili tafsiri nyepesi ndio Anasema one little Ave Maria. Salamu Maria moja ndogo ina thamani kubwa, ina nguvu ya kumsaidia Maria kuendelea kuombea roho zinazoteseka toharani, kuwaombea wakosefu. Na Maria anasema ukiweza sema sala nyingi zaidi, sema salamu Maria nyingi zaidi, lakini sema salamu Maria moja ndogo. Wito ni huo, salini sana. Lakini ukubwa wa sala ya Maria uko katika udogo wa sala zetu, uchovu wa sala zetu. Akitukumbusha nguvu hiyo ya kudumu katika sala, na anasema katika sala hiyo ndogo, Salamu Maria moja ndogo, unamsaidia Maria kuombea roho zinazoteseka toharani. Kumbe si mama anayekuja kwa show, haji kujionyesha, anakuja kwa mwaliko. Yesu ametualika, Yesu amekufa, ameteseka kiajabu msalabani, hatukusikia. Mama huyo anakubali kutokea, anaujua na kuona ukweli wa roho zinazoteseka toharani na roho nyingi zinazopotea kwenda kuzimuni, moto wa milele. Ana picha hiyo na anawaonyesha wale watoto wa Fatima waone. Si ajabu anatuonyesha hata sisi wengi tunadhani sasa motoni ni nadharia. Si ajabu tunadhani ni kufikirika. Anaonyesha uhalisia wa uwepo wa moto wa milele na roho zinazoteseka toharani.
Na matokeo yake makubwa ni kukosekana kwa amani kati ya watu. Amani anaitafuta Mama Maria si hii ya vita, si ya vita hizi zinazoendelea duniani. Amani ya roho ndio inayoangamiza roho nyingi toharani, motoni, na kupeleka roho nyingi toharani na kubaki humo, kwa sababu hakuna anayeombea walioko toharani, wala hakuna anayetoa sadaka kwa ajili ya roho zinazoteseka toharani. Sadaka ya Yesu. Na hivi kumbe pengine kuna kionjo kwamba hata misa zetu ambayo ni sadaka ya Yesu pengine inabaki peke yake, si yetu. Hatuitolei misa, hatushiriki, hatusali na Yesu. Na Maria anasema usisahau kusema Yesu na Maria nakupenda. Sali Salamu Maria hiyo moja ndogo. Ukiweza sali Salamu Maria nyingi sana na mara nyingi zaidi, lakini sali Salamu Maria moja ndogo, na usisahau kusema Yesu na Maria nawapenda, okoa roho. Ni sala ya Mama Bikira Maria. Anayasema hayo kwa sababu Kristo anapomtokea Sister Consolata ambaye alibahatika kutokewa na Kristo, kati ya ujumbe anaompatia anamwambia, fikiria tendo moja la upendo, jinsi linavyoweza kupatia raha ya milele kila roho moja. Kila tendo moja la upendo mama huyo anashirikishwa lina thamani ya roho moja inayoteseka toharani. Kumbe kila upendo mmoja ni roho moja. Maneno ya Kristo kwa Sister Consolata. Na mwisho anamwambia, msaidie Maria kwa sala hizo mara mbili kila siku. Salamu Maria na Yesu na Maria na wapenda, okoa roho. Mama Maria Fatima anaalika kusali kuombea amani ya ulimwengu, lakini amani hiyo ijengeke katika roho za watu na kutambua kukosekana kwa amani kunavyoleta mateso makubwa hata mbinguni, kwa sababu si furaha ya mbingu roho kupotea. Anasema kuna furaha kubwa zaidi mbinguni kwa mdhambi mmoja atubuye kuliko wenye haki 99 wasio na haja ya kutubu. Kuhusu haya mahangaiko yetu ni ya kumkabidhi mama. Mwaka 1917 anapotokea kule Fatima, palikuwa na vita kuu, lakini vita ililetwa na ukomunisti. Hatari kubwa ilikuwa ni ukomunisti, wala si vita, uliokuwa umefanikiwa kuharibu imani, uhalisia wa uwepo wa Mungu na kuwafanya watu waache kabisa mahusiano yao na Mungu. Alisema tu ukomunisti utakwisha, Urusi itaongoka. Maneno ya Maria, atakalowaambia fanyeni, hawana divai. Ana uhakika na ujumbe wake. Leo ni nafasi ya kujiuliza mbele ya mama huyu, tunahitaji nini? Hawa watoto walililia amani ya nchi yao ya Ureno, lakini katika utoto hawakujua amani hiyo ilikuwa imekosekana dunia nzima. Anaingiza kupitia roho zao. Mama Maria Fatima anaonyesha na kutabiri na kueleza wazi mateso yatakayompata Baba Mtakatifu, na ni mateso ya kanisa. Baba Mtakatifu leo, Baba Mtakatifu ana mateso mangapi? Tunayaona ni ya kanisa. Mengine ndio sisi Wakatoliki ndio tunashabikia eti, na yakitokea kwenye Facebook, kwenye nini huko mtandao wa nini WhatsApp, Mkatoliki ndio ana forward, ana forward, ana forward. Angalia mashambulizi wanayompa Baba Mtakatifu leo, hata kwa kutumia teknolojia tu ya kompyuta wanajaribu kuunganisha picha fulani za ajabu ajabu kuhusu Baba Mtakatifu, wanaandika ujumbe wa uongo kuhusu Baba Mtakatifu. Wanao forward ujumbe huo ni kina nani? Akija Maria leo tutamwambia nini? Na yuko kati yetu. Je, hivi hilo ndio analotuambia Kristo? Wakristo kushiriki katika mateso ya kanisa na pengine kwa kuanza kumshambulia kiongozi mkuu wa kanisa. Wakatoliki na WhatsApp zetu tuna forward jumbe mbalimbali, taarifa mbalimbali, picha mbalimbali zinazomuumbua Mungu na kazi ya uumbaji. Nani anaziforward? Kutoka kwa Mkatoliki mmoja kwenda kwa mwingine, zingine zinatoka Mkatoliki kwenda Mkatoliki. Eti ni nani ameforward? Ni kanisa, ndani ya kanisa, kwa uharibifu wa kanisa. Mateso ya Baba Mtakatifu anayotabiri Maria yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kupigania uzuri wa kanisa, msimamo wa kanisa. Sijui kama imethibitisha, wako ambao wanaunganisha na shambulizi la risasi la Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, lakini si hapo tu. Ni mateso ambayo yako ndani ya kanisa. Maaskofu wangapi leo wanateswa, wanaoteuliwa na kukataliwa, pengine hata na mapadri wao. Hatumtaki huyu, si wa kabila yetu. Anayeteua ni Baba Mtakatifu. Nchi fulani yametokea hayo. Baba Mtakatifu anapoteua askofu, waumini wanajipanga na mapadri wanasema si wa kabila yetu, hatumtaki. Hatumuumizi Baba Mtakatifu, hatulitesi kanisa. Anasema mama, dawa ya haya yote ni sala, toba na malipizi. Anaambia mtoto wa Fatima. Ndio maana pale unajua Francisco na utoto ule na uvulana alikuwa mkorofi korofi. Ukisoma historia yake, kuna siku moja amemnyang'anya Yasinta kitambaa akaweka juu ya kondoo, na kondoo akakimbia na kile kitambaa. Wako wanasali wanamsubiri Bikira Maria aje. Alifanya Francisco. Na wana mama anapoulizwa wataenda mbinguni, tutaenda mbinguni, anasema ndio. Yasinta kwanza. Francisco inabidi asali rozari nyingi zaidi, lakini atakwenda mbinguni. Kama vile vile hatimaye Rusi itakombolewa. Hashindwi mama. Ni wangapi leo tuna akija unadaiwa rozari ngapi? Au salamu Maria hizi moja moja walau kila siku, tumeacha ngapi? Moja kila siku tunaacha. Maanake tunabaki kama yale, kama kwenye harusi pale, hata ile divai mbaya hatuna. Alafu bado tena hata anapotuombea tukajazwa neema, hata ule moyo wa utambuzi wa Mama Maria hatuna. Roho iliyo na asili ya umilele ndio imegeuzwa kushambuliwa leo na kuangaliwa kama chombo cha maangamizi. Roho na umilele ndivyo vinavyomtenganisha binadamu na mnyama, lakini leo binadamu amegeuka kama mnyama, anashambulia vile ambavyo vinamrudisha katika hali ya kuonekana ni mnyama. Roho na umilele hatuoni thamani yake. Binadamu yuko tayari kukumbatia yaliyo ya leo, ya sasa. Tunaona mapambano ya kutafuta Mali si mbaya, lakini katika kutafuta mali hata tayari kupoteza roho au ya jirani au yangu. Watu wanatafuta mali kwa kumwasi Mungu, kwa ushirikina na kutoa rehani kabisa umilele ambao umewekwa ndani yao, tayari kufa kama mnyama. Mtakatifu Yohane Chrysostom anapomwangalia Mungu na nguvu ya sala anasema hamwelewi binadamu kwamba Mungu anaongoza dunia, lakini sala zina nguvu kama ya kumwongoza Mungu. Yohane Chrysostom anaona hiyo nguvu ya sala. Mungu ana hasira, Mungu anachukia dhambi zetu, lakini kwa sala ni kama tunamuongoza Mungu kutoka katika chuki hata ya udhambi wetu na kutupatia msamaha huo wa neema ya uzima wa milele, ya ukombozi wa roho zetu. Ndio maana mama anatoa ujumbe wake na anatualika salini sana, hasa kwa ajili ya uongofu wa wakosefu. Ndugu zangu, Mtakatifu Mtume Yakobo anatuambiaje? Tusali. Mama anatualika tusali kwa ajili ya uongofu wa wakosefu, si ndio? Yakobo anatuambia tukisema hatuna dhambi tunafanyaje? Kwa hiyo wakosefu ni nani? Sali kwa ajili yako. Unaona mwaliko wa mama ulivyo na upendo. Anaita wakosefu. Ingia katika dira sasa. Mkosefu ni nani? Chambua peke yako. Sali kwa ajili yako, kwa faida yako. Hata tunapodhani tunasali tunaombea wakosefu, ni kwa ajili yetu. Katika liturujia tunaambiwa wala hata nyimbo zetu za sifa Mungu hazikuzidishii kitu, bali zinatufaa tu sisi wakosefu kuweza kufikia uzima wa milele. Sala ya Ekaristi ndani ya prefasio ya kawaida ya 4 ya misa hazitufai kitu. Nyimbo zetu, sala zetu hazimfai Mungu kitu, ila ni kwa ajili yetu tupatie uzima wa milele. Kwa hiyo mwaliko huu wa mama ni wa kila mtu, kwa sababu kila mmoja wetu ana mapungufu yake mbele ya Mungu, ana ukosefu wake, na ina nguvu zaidi vile vile ikaonyesha na kuvuka upendo huo, tukachukua upendo ule wa Kristo tukaombea wakosefu, na hasa ndugu zetu walioko toharani. Ongoza roho zote mbinguni, na hasa nani anahitaji zaidi huruma ya Mungu? Walau mimi naisikia nahitaji. Anatupenda mama. Kwa ndugu zangu, tumuombe na kumkabidhi Mama Maria maombi yetu. Matokeo haya ambayo yako mengi duniani, haya ambayo yamekubaliwa tayari na yale ambayo bado yako katika uangalizi, ni sehemu tu ya uwepo mkubwa wa Mama Maria katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu. Kazi na tatizo tulilo nalo ni lile la mkuu wa meza pale, hajui divai ilikotoka, anaonja utamu wa divai, anaishia kulaumu. Ndivyo tulivyo. Neema nyingi mmeokolewa mangapi na Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya mama, maelekezo ya mama, lakini mara nyingine tumenyang'anya sifa hizo na kuona zetu. Kwa hiyo anamgusa kila mmoja wetu kwa kuangalia yale ambayo Mungu anatujalia. Tumwombe Mama Maria. Mama Maria, mama wa wote, tumsifu Yesu Kristo.